Vitendo vya udhalilishaji na unyanyasaji kijinsia vimekuwa vikiibuka kila kukicha katika mitaa, vitongoji, miji, vijiji, kata na hata mikoa. Na matukio hayo yamekuwa na changamoto tofauti kwa manusura wa maovu hayo. Hawa ni baadhi ya wahanga waliofanyiwa unyanyasaji, udhalilishaji na ukatili kijinsia. Wanaomba msaada kwa vyombo husika vya kisheria, hususan asasi mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali, ili kuweza kupata haki zao za kimsingi licha ya hali ngumu ya maisha. KiAtU TV, popote tunakanyaga na ni mwanga kwa jamii, kimefanikiwa kushuhudia mahojiano ya ana kwa ana na katibu wa TAMWA kata ya Kivule Mr. Matthew Selemani na Bi Anna Abeid, mkazi wa Mzinga Kitunda jijini Dar es Salaam.
Nikasema Mungu wangu, basi mimi nikanyamaza, nikamwambia kwa kweli kata haya maneno yote anaongea hamna la ukweli hata ili moja. Mimi huyu baba naisigana naye kuhusu shughuli ya kufanya kwamba mipira basi tena, na nimevumilia wa ndugu zangu navyoambia mpaka nafika mida hii, nimevumilia mno kama binadamu, nimevumilia sana sana. Yani kila nitakaposema labda nishika kitu hichi kama hivyo nimeweka kuku, haijasimama kwa sababu haina support. Hani support zaidi yeye kama ananididimiza. Nikitaka badala ya kusema hata huyu kaweka pale kuku, ngoja na mimi nimsupport tutoe hata tuweke pale tuendelee, lakini yeye ndio anaigandamiza.
Ilikuwa ni kwa hiyo baada ya baraza la kata, kwa hiyo
Basi baada ya kata pale kwa kweli wakawa wameshindwa, kwa sababu na mimi nikawa niko yani nikawa kama sasa mnani sio uliozungumzwa.
ndio kwamba ukweli uliopo sio uliozungumzwa.
Ndoa yetu tulifunga kanisani, kanisa la Ukonga. Hapo Ukonga mwaka 2008 tumefunga ndoa. Tuna watoto wetu watatu wote wa kike. Mmoja anaitwa Irene, mwingine Violet na mwingine anaitwa Catherine. Tatizo la ndoa yetu limeanza pale ninapomwambia mume wangu nenda ukatafute kazi ya kufanya, kwa sababu yeye alikuwa ni mcheza mpira. Alipokuwa mcheza mpira akawa ameumia goti. Basi alipoumia goti mpaka tangu mwaka 2007 alikuwa ameumia goti, alikuwa ameenda kwa Uarabuni, aliporudi akaja kuanza kusumbuliwa na goti. Basi kwa sababu kaanza kusumbuliwa na goti, ikabidi hata kule kwenye mpira, maanake mpira ni goti, ukisha kuwa lina shida basi unakuwa tena hauwezekaniki tena. Basi Simba alikuwa ni mchezaji wa Simba, kwa hiyo Simba wakawa hawakumchukua tena. Ombi langu kwa serikali kama kwa vyombo hivyo vinavyohusika kama TAMWA, yani mimi naomba wanisaidie nipate haki yangu na ya watoto wangu, kwa sababu huyu mtu ana mtoto wake mwingine wa kiume, ambapo inaonekana sasa huyu mtoto ameambiwa wewe sasa ndio sasa wewe hapa ndio jembe, wewe ndio kichwa cha hapa sasa. Umeona? Sasa sisi binadamu kuna leo na kesho, nimeondoka nimetangulia, ina maana wanangu wanaoacha nyuma itakuwa ni shida.
Mtazamaji, KiAtU TV popote tunakanyaga hakikuishia hapo tu, bali kililazimika kukanyaga lami na vumbi hadi ilipo nyumba ya Mama Irene Gabriel Emmanuel au Bi Anna Abeid. Lengo ni kutaka kusikia majirani ambao ni mashuhuda kuelezea kile ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Bi Anna Abeid dhidi ya mme wake Gabriel Emmanuel ambaye aliwahi kuichezea timu ya mpira wa miguu Simba Sports Club kati ya miaka 2002 na 2005.
Mimi nafahamu tu kwamba abo huyo mama na mume wake kwamba wana competition hapo ndani, kwamba wana mgongano haswa kifamilia, ndicho ninachofahamu.
Na mume wake. Okay, sawa sawa. Ndio. Okay, sawa sawa.
Mgongano wa kifamilia hapo. Kwa hiyo yani design kama baba hataki kuwajibika kwa lolote juu ya familia yake.
Juu ya familia yake. Okay.
Basi hivyo tu ndio ninachokifahamu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kama kuna mengine zaidi labda juu ya maelekezo ambayo ametoa mwenyewe mama, ndio labda mtapata ukweli zaidi.
Aha, ndio.
Lakini sisi tukiwa kama ni wapangaji na majirani, mzee huyo Gabrieli pamoja na huyo mama Ana Abedi, kwamba wana mtafaruku juu ya maisha yao na familia yao kwa ujumla.
Okay. Ndio. Sawa sawa.
Kwa kweli huyu mama anakaa kwa shida. Mume wake ndo hivyo, ajali watoto, hela anaacha 3,300.
Ndo anaenda kuchukua kwa mjumbe. Hiyo 3,000 wale chai, vitafuno mchana mpaka usiku. Hela haitoshi.
Ndio.
Mpaka anatuomba sisi tunamsaidia kama ni mkaa, kama ni hela ya maji, kama ni unga hautoshi tunampa sisi wapangaji. Mume wake hajali. Mtu anayemjali mtoto wake wa kiume tu ni mkubwa huyo, sijui ndo mke mwingine ndo mkubwa huyo na anamjali na ni mwizi. Mtoto wake kashaniibia mimi ndani hela, simu. Tunamwambia baba mwenye nyumba hasemi lolote, kanyamaza. Na mimi mume wangu alikuwa hayupo, kaja kuingia usiku. Nani?
Huyo kijana wake.
Anaitwa Oweni. Ni mkubwa tu, kaacha shule form 2.
Okay.
Ndo kaacha, ndo kaja hapo kwa baba yake. Alikuwa anakaa huko huko kavuruga, ndo kaja huku, kaja huku. Mama huyu mama Irene ana mtoto wake anaitwa Rashidi.
Ndio.
Alikuwa anakaa sijui huko na shangazi yake alikuwa anasoma QT. Sasa alipomaliza mtihani kaenda Mbeya. Sasa huyu mtoto babake kamchukua kuja huku. Kapoteza nguo za Rashidi, kabeba begi zima. Alikotoka kwa Rashidi kaja kwangu kuchukua begi, simu na ile begi lilikuwa na hela. Nilikuwa na mume wangu kaja kuchukua usiku, kaacha mlango wazi, kaniwashia na taa zote mbili, chumba na sebule. Juzi tena nimemwazima mimi pasi yangu. Kaichukua. Akamuuliza, wewe umechukua simu na nili pasi ya watu? Akasema sijachukua. Babake akamwambia kama amechukua simpe hela ukanunua nyingine. Yaani yule mama Irene anipe mimi hela nikanunue pasi nyingine. Yaani anamjengea ule ujeuri. Alimpiga kuni na mama yake, babake kuja alikuwa hayupo. Sijui ndo alikuwa kapeleka hiyo hela kwa mjumbe. Kaja badala kusema ni nini kimetokea hapa, watu wamerundikana, majirani wamejaa, yeye kaanza kumtukana huyu mama. Sijui anataka nyumba, nimemwambia hapa hapati kitu aondoke. Kasema ndugu zake si wana hela aende huko.
Kwa hiyo maneno ya manyanyaso.
Sasa watu wakamuuliza, sisi wewe haukuwepo, utakiwa unanili yule nani Irene analia na mamake wamepigwa, wewe kwa nini usiwashughulisha hao watoto wako wote? Yeye kaanza kumtukana huyu mama. Sasa watu wakawa wanashangaa, hawana la kusema. Watu wabidi waondoke. Naomba wamsaidie tu aondoke hapa na watoto wake, maana itafikia mahali pabaya.
Kulingana na vitisho na vipigo vinavyoendelea.
Kwa sababu baba na mtoto ndo wanashirikiana, yani kumfukuza huyu mama na watoto wake hao wa kike.
Ina maana haishi eneo hili, yaani anakuwa anakuja au halali kabisa hapo hapo huyo baba.
Huyo baba anakuja.
Okay. Kwa hiyo akiingia, lakini kila mtu ndio na mambo yake anajijua mwenyewe.
Yupo, sio kwamba analala nje. Hamna anayemjua hali ya mwenzie. Milango hapo ndo ishagawana, mama anapikiaga huku, yeye yuko ule upande wa pili kule, ndo anapotokea kule na anapoingilia.
Okay.
Sio kwamba ni mtu ambaye labda analalaga nje au nini.
Ni lazima arudi.
Sema mida ya kurudi ndo hiyo, labda mida migumu ya 6, 7, 8 atarudi, lakini kinachoendelea hapa ndio vitu vya namna hiyo.
Ndio. Okay. Okay.
Wanamji huwa hapo, lakini hata kodi inayotokea hapo huyo mama kama haimuhusu na nini na nini, na wakati ameshughulika kuanzia nyumba kuanzia msingi, anachota maji kwenye kisima changu hapo.
Mama hajui. Okay.
Unaona? Kinachotumiza zaidi matumizi ya shilingi 3,300 ndani ya watoto watatu. Hivi mwalimu unaweza kuniambia fungu la mchicha ukishalipika lishakuwa limenywea hivi.
Haya watu
Wale watoto ugali wa mchana labda na ubobo wa jioni inatosha nini?
jioni.
Fungu la mchicha halina kitunguu hilo, halina nyanya, halina nini.
Hapana, hapana.
Kwa hiyo ni kwa kweli huyu mama anapata shida, anapata shida.
Endelea kutazama KiAtU TV kijamii zaidi. Mimi ni Hussein Habibu Kinana wa KiAtU TV. Popote tunakanyaga na ni mwanga kwa jamii.